Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana na kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku DC kama DC pamoja na Harmonize vile vile Diamond Platnumz. Mwijaku, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz. Mwijaku hapa bana amekuja kuandika ujumbe kwenda kwa watu ambao wanasema kwamba Diamond alimsaidia Harmonize, na watu wengi tunafahamu hilo kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao nafahamu kabisa Diamond alimsaidia Harmonize. Nilikuwa simfahamu Harmonize, baadaye nikawa nimemfahamu kupitia ngoma yake ya Aiyola na mambo mengine alifuata sasa pale kwa watu, unajua zile, yani tunaangalia kwanza wapi ulipotambulika wewe tukakujua, unajua zile hapo ndo tunasema kwamba Harmonize alitambulika kwa mara ya kwanza kupitia Diamond Platnumz, tukawa tumemfahamu. Lakini Mwijaku yeye kaja akapinga na kusema kwamba hapana, Diamond hakumtoa msanii Harmonize. Unajua zile kwamba Harmonize alitoka kitambo sana hata kabla BSS, lakini tulio wengi tumeweza kumfahamu Harmonize kupitia Diamond Platnumz kwenye lebo ya WCB na ngoma yake ya kwanza ikiwa ndo hiyo Aiyola. Lakini Mwijaku amekuja kupinga vikali na kusema kwamba hapana, Harmonize hakutolewa na Diamond Platnumz na alikuwepo tu toka zamani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amechukua kuna ujumbe hapa ambao aliandika Twitter, by the way, alitweet kule, baadaye amekuja kuchukua kutoka Twitter akaleta kwenye page yake ya Instagram, na comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Wewe amekuja kuandika na kusema kwamba Mwijaku anasema kwamba naomba niwaambie watu Mwambino hajamtoa kimziki Harmonize. Naombeni niwaambie watu Mwambino hajamtoa kimziki Harmonize, bali walishirikiana kutoa wimbo pamoja. Hayo ni maneno ya DC, anasema kwamba naombeni niwaambie watu Mwambino hajamtoa kimziki Harmonize, bali walishirikiana kutoa wimbo pamoja. Harmonize alianza kuimba long time kabla ya hata ya BSS. Naomba kuweka historia vizuri. Reference akiweka pale hashtag Nuba Auto Accessories, sijui huyu anauza mambo ya vifaa vya magari. So kwamba naombeni niwaambie watu Mwambino hajamtoa kimziki Harmonize, bali walishirikiana kutoa wimbo pamoja. Harmonize alianza kuimba long time kabla hata ya BSS. Naomba kuweka historia vizuri. Reference ipo kwa Nuba Auto Accessory. Baada ya kusema hivyo tena akaongeza ujumbe na kusema kwamba Mungu ndiye kamtoa Harmonize. Mungu ndiye kamtoa Harmonize kimziki. Tuelewane. Hakuna binadamu anayeweza kumpa mtu mafanikio au uwezo wa kufanya jambo zaidi ya Mungu peke yake. Kwa hiyo mnaposema kwamba Harmonize katolewa na Diamond mnakosea sana. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake DC Mwijaku kusema kwamba mnaposema kwamba eti Harmonize katolewa na Diamond Platnumz, hapo mnakuwa mnazingua sana. Baada ya kusema hivyo, unaona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Kuna watu ambao wamemshambulia kwa sababu walio wengi wamemfahamu Harmonize kupitia Diamond Platnumz. Sasa kwamba mbona hajaanza kutafuta, mbona hujaanza kumtafuta wewe sasa umsaidie kabla ya kumtafuta Diamond? Kwamba mbona hakuanza kukutafuta wewe umsaidie, akamtafuta Diamond. Sasa kwamba ni kweli kaka, hata ile video yako na Menina sio wewe walikuedit. Wanasema kwamba Mwijaku hapendagi amani kabisa huyu mwamba. Da, sasa hapo watu wote tunafahamu kabisa Mondi ndo aliyemsaidia Harmonize, lakini wewe leo unakuja unakataa kabisa kweli. Wanasema kwamba Mwijaku hujifanya msomi, ila kiuhalisia ana ushamba mwingi sana, ujinga, upuuzi, ufala, udwanzi uko juu yako. Huwezi sema wewe ni msemaji wa Harmonize zeni unaambia watu hakutolewa na Diamond, wakati mtu alikuwa anauza maji na kubeba magunia ya mavi, bwege wewe, alafu unasema kwamba eti hakutolewa na Diamond. Kuwa na adabu na mheshimu Diamond Platnumz, acheni mambo ya kipumbavu. Unasema kwamba wewe baba acha kukufuru bana. Unasema kwamba mpumbavu wewe, huna akili hata kidogo. Unasema kwamba wewe ni mpuzi, tulia huko huko. Unajua nini wewe? Unabishana na Harmonize. Unabishana na Harmonize mwenyewe, anakubali katolewa na Simba, anapiga, unapinga umbwa mkubwa kabisa wewe. Kasikilize historia ya Harmonize kwenye The Storybook, alafu utakuja utuambie umesikia nini.
Unasema kwamba unaweza ukamdanganya mtu ambaye ameanza kumfuatilia Harmonize juzi, lakini kwa sisi ambao safari yake tumeiona toka mwanzo mpaka sasa huwezi kutudanganya tena. Kipindi hicho nyie mnaompenda sasa hivi mlikuwa mnamuona hafai, alivyotolewa tu na WCB mkaanza kujipendekeza. Acheni unafiki. Harmonize katolewa na Diamond Platnumz na yote inajulikana hivyo. Mwijaku, weka ushabiki pembeni, tufanye kazi. Hawa ni mashabiki wanakwambia weka unafiki pembeni, tufanye kazi. Unasema kwamba hapa sasa umeanza kutulisha matango poli. Ni sawa na Ibra aje aseme Harmonize hakumtoa kimziki, au Mac Voice aseme Rayvanny hajanitoa kimziki. Lakini bora hata Mac Voice, sema Mac Voice yeye alikuwepo kabla, alikuwa anaimba, ametoka pale akaenda kwa Chege, Chege aseme ameenda kwa Rayvanny. Kwa hiyo maana yake yeye alikuwepo before hata hajaja kwa Rayvanny. Kwa hiyo hata akisema kwamba mimi nimeanza kuimba kitambo kabla kwa Rayvanny, watu wanaweza kukubali, lakini Ibra tumemfahamu kupitia Harmonize, Harmonize tumemfahamu kupitia Diamond Platnumz tulio wengi. Kwa hiyo unajikuta mtu labda ashaye kutoa video yake kitambo back the days, hasa anapokuja kufikia point ya kutoka kuwa mkubwa, anaanza kupost zile video zake za zamani kabla hajasainiwa. Kwa watu wasema kwamba ameanza kuimba zamani, kumbe hata kabla ya WCB. Je, ulikuwa unamfahamu? Hiyo ndio inakuwa ni hoja ya msingi. Unasema kwamba hapa sisi okay, unasema kwamba na Mungu huwa hashuki mwenyewe, anatumia watu. Unasema kwamba appreciate bro, alitoa nyimbo kadhaa kali mno kabla hata hajawa pale kwa Diamond Platnumz. Unasema kwamba sema Mungu sema mngemsaidia kabla ya Diamond ndio mngekuwa mnaongea, lakini kama alipita kwa Diamond akasaidiwa, na sisi tunafahamu hilo, hamna ujanja. Unasema kwamba kuna vitu unaongea hata Harmonize anakushangaa kwa kweli. Mwijaku, kuwa na akili, wewe ni mtu mzima lakini akili yako ya kipumbavu sana. Unasema kwamba kila siku kuwaongelea Wasafi, hebu fanya yako Mwijaku, mbona uelewi wewe kwa nini kila siku unaita fujo? Tatizo ni nini wewe? Unasema kwamba mpuzi wewe, endelea kuwadanganya mapimbi wenzako lakini sio sisi. Unasema ni kweli, lakini Diamond alimtambulisha vizuri na kwa mashabiki, na Harmonize ametumia nafasi hiyo ipasavyo kufika hapo alipo kwa kuhakikisha hapotezi nafasi hiyo aliopewa na Diamond Platnumz. Lakini kusema kutambulishwa na akutengenezwa na Mondi unakosea. Unasema Mwijaku bwana, kama wewe ndo msomi acha polisi wakuchukue tu wale wazee wetu. Wanasema kwamba nakubali mwamba, mwambie sema kwamba wewe kweli ni wa Kigoma, watu wa Kigoma wabishi sana. Nimeamini watu wa Kigoma ni wabishi sana. Unasema kwamba chawa una usemi kweli. Unasema kwamba choko wewe. Unasema kwamba koma bwege wewe. Unasema kwamba hapo napingana na wewe, kwa sababu hapo napingana na wewe. Unatumia nguvu nyingi sana kutuaminisha lakini za kipumbafu. Wewe sijui una maoni gani? Basi weka comment yako na mimi nitakutana nayo baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuja unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.